Na katika michezo, wanariadha wa Dar es Salaam waanza msafara wa kupeleka bendera ya taifa Mlima Kilimanjaro katika kuadhimisha miaka 50 ya uhuru.
Naam, habari za usiku wapenzi watazamaji, karibuni kwenye taarifa ya habari kutoka hapa Channel 10. Wasomaji wako ni mimi Esther Zelamula, nitakuletea habari za kitaifa, Afrika Mashariki, kimataifa, biashara na uchumi, na baadaye mtajiunga na Baraka Ngemba kwa habari za michezo na burudani. Tunaanza na habari za kitaifa. Chama cha wamiliki wa vyombo vya habari Tanzania MOAT na Jukwaa la Wahariri wamekubaliana kuzingatia maadili ya uandishi wa habari na uzalendo katika kipindi hiki ambacho taifa lipo kwenye utekelezaji wa mchakato wa kuandika katiba mpya na masuala mengine yanayoligusa taifa. Makubaliano hayo yamefikiwa katika mkutano wa pamoja baina ya pande hizo uliofanyika jijini Dar es Salaam, MOAT ikiongozwa na mwenyekiti wake Reginald Mengi na Jukwaa la Wahariri likiongozwa pia na mwenyekiti wake Absalom Kibanda. Tupate taarifa zaidi.
Viongozi hao wamesema nia ya kufikia makubaliano hayo ni kuhakikisha taifa haliyumbi na kupoteza mwelekeo katika kipindi chote cha mpito kuelekea katiba mpya. Wakati huo huo, amani na utulivu vikishamiri miongoni mwa Watanzania bila kujali itikadi zao.
Kwa maana hiyo, kila mmoja wetu awe mwandishi wa habari, awe mwanasiasa, awe polisi, awe mchungaji, awe shekhe na kadhalika na kadhalika, ana wajibu wa kulinda, kutunza na kuendeleza amani ya nchi yetu Tanzania.
Kama imefika mahali mtu anaweza kakaa akahoji kuhusu utaifa wa Tanzania na bado akatetea na kusimama akaonekana kuwa ni mzalendo. Unapojiuliza katika misingi kama hiyo, wakati mwingine ndio naishia kama lazima turudi kwanza katika mstari wa kuwa na national agendas. Tukichora mstari huo, basi itakuwa rahisi kujua nani ni mzalendo na nani si mzalendo.
Mapema baadhi ya wahariri walitoa maoni yao kuhusu masuala mbalimbali yanayojitokeza sasa ambayo yanaashiria kuvunja misingi ya amani na kutaka wadau wote ikiwemo dola kutimiza wajibu wao utakaohakikisha taifa linaendelea kustawi katika misingi yake.
Kwa sababu mara nyingi waandishi, kinachotokea kitu ndipo waandishi wanaingia kuripoti au kuanalyze kama alivyosema Jacqueline. Sasa mimi naweza kusema kwamba waandishi tunaweza kuwa ni tunachochea tu uvunjifu wa amani, lakini sio vyanzo. Mathalan, tuna wanasiasa wetu hata hapa Tanzania, na uzuri au ubaya, wanasiasa wengi wanapenda publicity. Sasa kwenye publicity hapo ndipo mambo yanaharibikia hapo.
Kingine ambacho ningependa kusema mwenyekiti, ni kwamba tuna vijana wengi sana ambao hawana la kufanya. Kila akiangalia anaona tu mabilioni yanakwenda, anaambiwa kwamba hii nchi ni yake. Akijitafakari kama hii ni nchi yangu, how come mimi sina kitu, lakini kuna watu mahali wamekaa wana enjoy mabilioni. Kwake yeye he has nothing to lose. Kwa hiyo kesho kesho kutwa, kadri anavyoangalia ma TV, anaangalia anasikiliza radio, anasoma magazeti yanayotokea huku kwingine, anaona ndio namna ya kwenda, hana kitu cha kupoteza.
Kwangu mimi amani ni dhana ya kifalsafa zaidi kuliko ya kisiasa. Amani haiwezi kuwa mahali ambapo hakuna haki, na amani inaweza ikahatarishwa na wanaolinda haki.
Mwishoni mwa kikao hicho, pande zote zilifikia maazimio ambayo yalisomwa mbele ya wanachama wa pande zote na katibu mtendaji wa MOAT Bwana Henry Muhanika.
Wahariri wazingatie maadili ya uandishi wa habari katika kutoa habari kwenye vyombo vyao. Pili, ukweli ambao umefanyiwa utafiti uzingatiwe katika uandishi wa habari. Aidha, Kanuni ya kuangalia pande zote husika katika uandishi wa habari izingatiwe.
Maazimio mengine ni pamoja na pande hizo mbili kukosoana panapotokea ukiukwaji wa maadili, kutengeneza na kuzingatia ajenda za kitaifa na kuweka mkazo katika habari za maendeleo na kutetea wanyonge pamoja na masuala ya kiuchumi, kisiasa na kijamii. Mimi ni Boniface Magupa, Channel 10, Dar es Salaam.
Jukwaa la Katiba Tanzania limeitisha maandamano ya amani nchi nzima kwa lengo la kumshinikiza Rais Jakaya Kikwete asikubali kusaini muswada wa mabadiliko ya sheria ya katiba ya mwaka 2011 uliopitishwa bungeni wiki iliyopita. Tupate taarifa zaidi.
Mwenyekiti wa jukwaa hilo Deus Kibamba akizungumza na waandishi wa habari amesema maandamano hayo yatafanyika Jumamosi wiki hii na kuwaomba wananchi kujitokeza kwa wingi kuwaunga mkono. Kwa upande wa Dar es Salaam amesema maandamano hayo yataanzia Mnazi Mmoja hadi viwanja vya Jangwani ambapo asasi zaidi ya 180 za kiraia zinatarajia kushiriki.
Tungeweza kuamua, na mmoja ameuliza kwa nini mnaandamana kutoka Mnazi Mmoja kuelekea Jangwani, kwa nini hamkuelekea Ikulu? Sasa uongozi, kamati ya uongozi imechagua tu kwa sababu mlengwa, kuna mtu amesema hapa mlengwa wa maandamano yuko Ikulu. Hata kidogo mlengwa wa maandamano hayuko Ikulu. Maandamano haya ni ya Watanzania. Maandamano haya sio ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ni mtu tunayemsihi tu. Kwa hivyo maandamano hayawezi kuelekea Ikulu.
Na sisi tulikuwa tumeomba watu wote waje, lakini zaidi tunaliomba jeshi la polisi lina brass band yake. Lijitolee kama tunavyojitolea sisi.
Wapige.
Wapi tupitishe na brass band. Alafu kinachofuata kama kuna hata majaji waje na nguo yao wamekaa. Maana ni kitu cha kitaifa. Sisi hata hakuna hata mmoja wetu hapa ambaye ana interest kusema kwamba katiba hii ikipitishwa labda kuna kitu anapata. Hakuna. Hatugombei nafasi yoyote ya kisiasa. Mimi binafsi sijui wenzangu. Mimi sigombei hicho. Mimi nagombea maslahi ya Watanzania.
Wakati huo huo, wadau wa tamasha la asasi za kiraia linaloendelea jijini Dar es Salaam wamemshauri Rais kutosaini mswada huo wa mabadiliko ya sheria ya katiba kwa kuwa haujabeba maoni ya wananchi walio wengi. Wametahadharisha kuwa iwapo rais atauridhia mswada huo wa katiba, wako tayari kuupinga mahakamani.
Naanza kupata uoga kwamba wanasiasa wameingilia mchakato na wameanza kutanguliza maslahi ya vyama baada ya kutazama maslahi ya taifa. Kwa uelewa wangu mimi, tunavyoanza kujadili au kutengeneza katiba, tunatakiwa tuweke masuala ya vyama pembeni, masuala ya watu binafsi pembeni na kutanguliza maslahi ya taifa na maslahi ya wananchi wote kwa ujumla.
Kikweli wengi haikutufikia. Kwa hiyo tulishindwa kutoa maoni yetu, ingawa sisi kama wanasheria tuliweza kuzipata zile bili, lakini kwa wananchi walio wengi hawakuweza kupata. Mfano mzuri, hata mimi kwenye jimbo langu, bahati nzuri sio jumuiya yetu tunashughulika na maendeleo ya jimbo la Raha Leo, tuna mbunge, lakini hatujapata kumuona kuja akatuambia kwamba kuna kitu iko hapa.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Aziza Bakari wa Channel 10.
Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi imeendelea na vikao vyake mjini Dodoma, huku ajenda iliyochukua muda mwingi ni kwa jinsi gani chama hicho kitaweza kujiendesha bila ya ruzuku ya serikali. Tujiunge na Kuringe Mongi kwa taarifa kamili.
Akizungumza na waandishi wa habari nje ya ukumbi wa White House hapa mjini Dodoma mara baada ya kikao cha kamati kuu kutoka kwa ajili ya mapumziko mafupi, katibu wa Halmashauri Kuu ya Taifa Itikadi na Uenezi Bwana Nape Nnauye amesema kuna agenda nyingi za kujadili likiwemo pia suala la kufuatilia utekelezaji wa maagizo ya Halmashauri Kuu ya Taifa.
Na leo kwa muda mrefu tumekuwa tukizungumza tukiangalia utekelezaji wa azimio la kukifanya chama kijitegemee kiuchumi, kiondokane na kutegemea ruzuku kwa muda mrefu katika shughuli zake za kiuchumi. Kwa hiyo hilo limetuchukua muda mrefu na tuko mahali pazuri, na tunaamini baada ya muda chama chetu kitajitegemea nje ya kutegemea ruzuku ya serikali. Kwa hiyo
aidha, kuhusu kuwepo kwa taarifa kuwa kikao hicho kimependekeza kuwavua wanachama baadhi ya makada wake walioenda kinyume na kanuni na miiko ya chama hicho kikongwe, Bwana Nnauye alisema.
Chanzo sahihi ni mimi. Taarifa niliyowapa ni hii, sijazungumza mtu kafukuzwa hapa. Sasa hizo taarifa zinazozagaa ni taarifa ambazo zimetoka kwenye vyanzo ambavyo sio sahihi. Chanzo sahihi ni mimi. Sasa hichi nilichokisema ndicho ambacho ni cha taasisi, hicho cha barabarani mimi ndio kwanza nakisikia kutoka kwako.
Wakati huo huo, kamati kuu ya CCM imetengua uteuzi wa makatibu watatu wa wilaya wa chama hicho, huku ikiteua makatibu wapya 10 wa wilaya. Waliotenguliwa uteuzi wao ni pamoja na Zubeda Mbaruku aliyekuwa Kwimba, Musa Wenema aliyekuwa Kilindi na Mkongea Ali Pira aliyekuwa wilaya ya Mjini Magharibi. Kukamilika kwa kikao cha kamati kuu kutatoa nafasi kufanyika kwa kikao cha halmashauri kuu ya taifa kitakachodumu kwa muda wa siku 2, huku kikitolewa maamuzi ya mapendekezo kadhaa yaliyotolewa na kikao cha kamati kuu. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.